Mambo vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media, channel yetu pendwa. Na basi kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi kama nilivyosema hapo awali, ni mengi yamekuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yani on the streets of Instagram. Ya, na mojawapo ambayo imetokea ama imehappen. Kama tunavyojua, Lukamba na mke wake Ceci walikuwa wamekosana ama walituwekea, yani walitupa ishara ya kwamba wamekosana. Mm? Na Ceci alikuwa kwa kipindi miezi michache hivi amekuwa yuko Dubai, anakula bata kivyake huko, anatuonyesha anaishi high life, yani anatuonyesha anavyokula bata. Mm? Sio kukula bata tu peke yake, akitudanganya kwamba ana model, wakati tunajua hakuna kumodel. Yani kumodel kumewashinda kina Flavi ambao walikuwa yani wamepata chance ya kufika mbali kabisa. Yeye ndiye akuje mtu ambaye hata hajulikani na mtu yoyote akuje kutuambia ana model. Tunajua kazi ya most of the models ni kudanga. Na kama tunavyojua Ceci ana kibabu chake cha Kiitaliano, sijui ndio cha Kiitaliano huko Dubai. So dada anatuona sisi mabwege, yani sisi hatuelewi, anajifanya yeye yuko kazini, yuko ana model. Wapi? Dada ulikuwa umeenda kwa kibabu chako, mm? Na sasa ulipomaliza ukarudi. Umekusanya pesa za kudanga, sasa unarudi kutuonyesha unavyofanya kazi ya kumodel wakati hakuna kumodel. Yani I don't even know why people like to lie to others. Yani mnadanganya, giving a very bad example to the young girls. Eh? Waacheni wasichana wakuwe wakijua wanafaa wasome. Waacheni kuwadanganya. There is nothing you're modeling. All of, yani wewe kwanza wewe ndiye hata worst, hata area hao wengine wanadanga exclusive. Wewe una jibabu lako hilo ulilonalo. Kwanza hata nilisikia umeolewa. Mm? So basically wewe hata unafaa kuwa arrested for getting married twice. Eh? Na wabunge mke, kama mnakumbuka vizuri sana wakati Lukamba alimuoa Ceci, tuliwaambia kwamba Lukamba anamuoa Ceci, yani Ceci ni kama danga la Lukamba. Maanake Ceci anadanga kwa mzungu wake, anachukua pesa, anakuja wanazikula na Lukamba. Yani Ceci anaboronga mzungu naye Lukamba anamboronga Ceci. Yeah, that's how it is. Sasa unaona Ceci amedanga huko Dubai kote, amegawa papucha kama yote. Sasa ameiletea Lukamba na pesa alizopaza amemletea Lukamba. Mambo yako shwari, mambo yako nywe, wame make up. Lukamba mwenyewe amempokea huko airport ana munju munju, ila hata hawana kiki. Hawana kiki. Walitupa hiyo picha ya kwamba wameachana. Unajua kuna wale watu wakitupa picha ya kuachana ama ya kugombana, yani we are like so much interested, lakini hawa nobody was even interested. Yani hawana kiki. Sijui kama ni sababu wamekonda sana, yani sijui, yani hawana kiki kabisa, hawana kiki. Yani hawavutii. Yani watu hawakuwazungumzia sana, so it's like they don't even exist. So kiki zingine waache tu kuzitafuta. Anyway, we all know Ceci ni boronga la Lukamba. Ceci anaboronga hilo jibabu lizee, sijui kama ndo anakufa, anangoja likufe sababu kama nilivyosema ameolewa. Ameolewa na huyo mzungu. Pengine anangoja akufe alafu arithi. Lakini yeye anaboronga huko kwa mzungu, alafu naye Lukamba anamboronga. Yani yeye ni danga la Lukamba. Mm? Wenye kulelewa bado wanaendelea kulelewa na maisha yanaendelea. So guys, hii ndio story nyingine ambayo nilikuwa nataka nizungumzie kidogo, niwakumbushe hali ya hewa ilivyo. So unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment section, na pia kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa usisahau kusubscribe kama nilivyosema na kuweka on notification yako, na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.